Ndani ya PMTV with your girl Vanilla Dama. This is the one best show ambayo so far inakuletea entertainment every single day. So please subscribe ili uwe wa kwanza kupata all the updates ambazo tunazi-upload on our social medias pamoja na account yetu ya YouTube. Okay, so tuko na chini ya sponsorship ya PM Bet ambayo so far inakuletea kampeni nzuri sana na offer na promotion ya Royal Win ambayo hii nitakueleza hapo baadaye. Mbali na hivyo pia nina screenshot kutoka kwenye mitandao ya kijamii, nina gallery box bonge la interview ambayo inakuhusu kinoma sana, na nitatangaza mshindi wa last episode kwenye the photo of the day ambaye amejishindia vocha shilingi 10,000 kwenye mtandao ambao anautumia, and this time natangaza new challenge ambayo inakufanya wewe kuwa mshindi. So all you have to do ni kufuatilia, like and comment as much as you can. This time tunaenda kwenye gallery box story yetu ya leo. Kwenye gallery box story yetu ya leo tumefanya interview na Mr. Mwanya aka Mwanayanga. Then tumemuuliza kuhusu hii mgogoro wa hapa katikati kati ya Fahyma pamoja na Rayvanny pamoja na Paula. Yes, akiwa ni rafiki yake wa karibu sana na Mama Marioo, tulikuwa tumemuuliza kwamba kuna haja ya yeye Marioo kujibu ama kusema chochote ama kutia neno kwenye hili sakata. Then Mr. Mwanya akatujibu hii ndani ya e-gallery.
Marioo ameonyesha ugentleman, unajua ile ni kesi ya wadada wawili, unajua sababu amini mahusiano kweli yalikuwepo baina ya Rayvanny na Paula na tayari ashatindinganyaga na tushasahau kwa kweli. Sasa kuna vitu ambavyo vilifanyikaga kwenye mahusiano kati ya Rayvanny na Paula ambavyo ndio hivyo hivyo vimekuja kuonekana na Fahyvanny. Kwa Fahyvanny ni kama alichelewa kuviona na kuvitafsiri kwa sababu zilikuwa ni project zilipangwa na mhusika pia alicheza na kabisa alicheza akiwa na akili zake timamu, hakulewa wala hakushurutishwa. Kwa hiyo mara baada ya Fahyvanny kuona na kube pained akaona aha, okay basi huenda watu wanamtumia kama topic huyu mtu. Umeona? Wakati huo mimi naweza nikasema hapana, Paula hana muda kabisa wa kutafuta topic kwa sababu yeye mwenyewe ni topic. Lakini pia Marioo kwa nafasi ambayo aliyopo pia ni topic na hana muda wa kutafuta topic. Rayvanny pia hivyo hivyo. Kwa hiyo hili lilikuwa ni kesi tu ya kike baina ya wanawake wawili.
Okay, kama unaona ni mada ambayo ilitakiwa iwe dealt na wanawake, mambo ya wanawake ambayo ilitakiwa afanye Fahyma pamoja na Paula, palikuwa na haja ya Rayvanny yeye mwenyewe kutia neno ama kuongea chochote kwenye hili swala? Mr. Mwanya akasema hivi.
Sasa hapo sasa mimi kama ndo ningekuwa Rayvanny, mimi ningemuita tu Fahyvanny, mke wangu, nisikilize vizuri. Kipindi mimi namdate Paula kuna vitu hivi na hivi nilivifanya. Unavyozungumzia hivi, huu ni ex wangu. Huenda akaungurumamisha mavitu afu mwisho siku mimi nikawa uchi. Kwa hiyo nakuomba hii iache tu. Huyu mtu mimi nishaachana naye, siwezi nikarudiana naye. Kama kuna kitu nimekukosea mamangu, nisamee. Mimi ndo ningekuwa Rayvanny. Lakini kitendo cha Paula, I mean Fahyvanny kumtupia maneno Paula alafu mwisho siku Rayvanny anaamua kumsupport mke wake naye kwa kutupa vidongo. Ile jakaa sawa. Ex ni mbaya sana, anaweza hata akatrendisha hata uongo na uwezo kumfanya kitu chochote. Kwa hiyo Rayvanny anatakiwa ajitizame kwamba yes, ni brand star, ni balozi wa makampuni mengi makubwa, ni role model wa watu wengi sana. Kurusha maneno hapana, haitakiwi ile, haitakiwi kabisa yani, hakupaswa.
Sawa, baada ya yote hayo, so ulimcheki Marioo kwa sababu ni mtu wako wa karibu sana, ni mtu ambaye so far unaonekana naye kuwa very very close. Ulimpigia simu ama ulimtafuta kwa ajili ya hili swala, afu imekuwaje? Marioo alikujibu vipi? Mr. Mwanya amejibu hivi.
Na mimi mwenyewe nikampigia simu. Nikapiga simu tatu akupokea. Nikatuma message, nikamwambia bro Marioo, kivumbi leo. Akaniambia hapo wanakuja watu vichwa. Emoji za kucheka. Nikamwambia bro, huyo hilo penzi nataka uling'ang'anie. Unaweza ukaingia kwenye penzi likawa chafu, likawa lina migogoro, lakini kwa sababu umeingia kwenye hilo penzi kama mwanaume unatakiwa usimame sasa, kulisafisha na kumdefend mwenza wako, mwisho siku mchanue. Tunakumbuka story ya Billnass na Nandy. Nandy na Billnass walivyoanza kudate, vitu vingi ambavyo Billnass alikutana navyo, kwa mwanaume wa kawaida angeweza kukata tamaa, lakini akasimama akamdefend. Mwisho siku leo tunaona wapo katika nafasi nzuri na ndo couple bora na pendo na haina hata mpango wa kuachana.
Na hiyo ilikuwa ni interview ya Mr. Mwanya ambaye so far mgogoro ulitokea kuanzia last week ambapo Rayvanny alionekana kwenye kipindi cha Behind the Gram ambayo so far kinazungumzia maisha ya Kajala pamoja na mtoto wake Paula, ambaye so far Vanny Boy hakufurahishwa na hilo swala na ikawa ndo chanzo cha kuzua mzozo wote huu. Ilikuwa ni story yetu kwenye gallery box, but so far we have more kwenye screenshot. Before tujafungua stories za screenshot, PM Bet wanakuletea promotion za Royal Win.
Hii inakupa wewe nafasi kubwa sana ya kujishindia ndinga mpya hapa mjini ama smartphone mpya hivi hapa mjini. So easy. All you have to do ni kuingia kwenye website yao pmbet.co.tz, fanya kujisajili pale kama sofa hujajisajili, lakini baada ya hapo kwa kila spin ambao unakuwa unacheza kwenye casino online unakuwa unajipa nafasi kubwa sana kujinunulia one ticket. Mind you, spin ikiwa ya value ya shilingi 500 unakuwa unajipatia ticket moja. Ukicheza zaidi unajipatia ticket nyingi sana ambazo zinakufanya wewe kuwa mshindi. Kila siku saa 4 asubuhi panapatikana mshindi wa IST pamoja na Nissan Dualis pamoja na smartphone. So hii nafasi inaweza kuwa ni ya kwako, fanya kucheza zaidi ili uje kujinunulia ticket za wewe kujishindia kupitia PMBet. Yes. Na kwenye screenshot story yetu ya kwanza ambayo tunayo ni Fantana pamoja na Zari. Zarithebosslady by the way alikuwepo hapa Tanzania ambapo so far amefanya bonge la party maeneo fulani ya Masaki. But apart from that, leo tunamzungumzia kwenye engo ambayo alikuwepo kwenye challenge ambayo ilitakiwa wafanye test luxury. Yes, so wajaribishe vitu alafu waseme kipi kinakuwa ni luxurious, kingine kinakuwa ni cha bei ya kawaida. Walipewa challenge hii pamoja na mastaa wengine ambao wanapatikana kwenye Young Famous in Africa kwenye season yao ya pili, lakini so far hii inapatikana Netflix. Wameweza kujaribisha vitu vingi sana ikiwemo champagne, t-shirt, maji ya kunywa, chocolate, ambapo Zari na Fantana kuna vingine walikuwa wanavipatia, vingine walikuwa wanavikosea. Okay, Zari alifanikiwa kupatia kwenye champagne ambapo aliweza kujua hii ni luxurious na hii nyingine bei nafuu, unaelewa? Lakini Fantana so far alishindwa kutambua ipi ni ya bei ghali, ipi ya bei nafuu. Kwenye masuala ya maji ya kunywa, Zari na Fantana wote walishindwa kugundua ipi ilikuwa ni more expensive na ipi ilikuwa ni more cheaper. Lakini kwenye masuala ya t-shirt Zari alikosea, lakini Fantana aliweza kugundua kwamba hii brand na hii texture so far manake hii ni more expensive, ambapo alipatia yeye. Lakini kwenye masuala ya chocolate, Zari alikosea, lakini Fantana aliweza kugundua kwamba hii chocolate ni more expensive and this one is more cheaper. Na hii ilikuwa ni screenshot yetu ya kwanza, Fantana versus Zarithebosslady. Na the next story tulionayo kwenye screenshot ni Afro Nation US, bonge moja la tamasha ambalo so far kila mtu analisubiria kwa hamu, ambalo litakuwepo ni Agosti 19 mpaka 20, ambao inapandishwa watu wengi sana, lakini mastaa kutoka Nigeria na South Africa ndio wanakuwa wakubwa zaidi kwenye playlist, if you know what I mean. Ndani atakuwepo Burna Boy, atakuwepo my boy Davido, Ayra Starr pia atakuwepo, na kutoka South Africa atapandishwa Focalistic pamoja na my boy Musa Keys. Kutoka East Africa anapandishwa Simba diamondplatnumz peke yake tu. So kwa Tanzania tunajisikia kujivunia zaidi sana kwa sababu ni bonge moja la tamasha ambayo diamondplatnumz atakuwa anawakilisha East Africa. Additional to that, Davido amepewa cheo cha heshima na rais mstaafu wa Nigeria ambacho cheo hicho ni OON, ambapo Davido alipost kwenye mtandao wake wa Instagram akiwa anatoa shukrani. Hicho cheo ni Officer of the Order of the Niger. So big up sana kwa Davido kwa kupewa hii cheo cha heshima pamoja na rais mstaafu, lakini pia atakuwepo kwenye list ya watu ambao wataperform kwenye Afro Nation US. Hii ilikuwa ni story yetu ya pili kwenye screenshot ndani ya e-gallery. Our third story kwenye screenshot tunamzungumzia Darassa ambaye finally ametangaza tour yake officially itakuwa ni tarehe 1 Julai jijini Mwanza. Tour hii tena kwa jina la Face to Face Tour na Mr Burudani ambaye so far 2020 aliachia albamu yake ikienda kwa jina la Slave Became King ikiwa na ngoma 21. Collaboration nyingi sana pamoja na wasanii wakubwa akiwemo Alikiba huko ndani, Nandy pamoja na Marioo. So far we think watakuwepo naye kwenye hii tour, so tusikilizie kwa kukaa vizuri. Huyu star ambaye so far ana trend na ngoma ya Nobody akiwa anamshirikisha BN, tunafurahi sana kwa sababu hii tour itakuwa ni one of the changes ambayo itakuja nayo so far. Hii ni story yetu ya tatu kwenye screenshot. Darassa ametangaza tour yake ambayo itaanza tarehe 1 Mwanza, Julai. Baada ya story za screenshot na kuletea good news kutoka PMBet ambao so far wanakuambia unaweza kujishindia smartphone mpya pamoja na ndinga mpya endapo ukiwa unacheza zaidi na zaidi na zaidi. Ni rahisi sana, ingia kwenye website ya pmbet.co.tz, jisajili pale kama so far hujajisajili, lakini wana games nyingi sana za online casino ziko zaidi ya 5,000. Kwa kila spin yenye thamani ya shilingi 500 tu unaweza kujinunulia tiketi moja. The more unazidi kucheza, the more unakuwa unajiweka kwenye nafasi kubwa sana kujishindia simu mpya ama ndinga mpya. Kila siku saa 4 asubuhi kuna mshindi anakuwa anapatikana for Cheza zaidi ili uweze kupata tiketi nyingi zaidi. Ikifika saa 4 tunasikilizia kama utakuwa ni mshindi ama inakuwaje. Unaondoka na simu ama unaondoka na ndinga mpya hapa mjini. pmbet.co.tz, changamkia hiyo fursa, lakini pia on the description hapo chini tutaweka hiyo link ambayo ukibonyeza na kupeleka moja kwa moja kwenye website ambayo inakuwa ni rahisi kwa wewe. One spin ya shilingi 500, one ticket. More spins, oya, unakuwa unajiingizia kwenye nafasi kubwa sana kuingia kwenye hii campaign kubwa sana. Congratulations kwa mshindi aliyepita on the last episode ambaye ni Albert Fabregas, aliweza kupatia na kukidhi vigezo na masharti ambavyo tumeviweka kwa ajili ya wewe kushinda. Ni rahisi sana, ukifollow hivi unaweza kujishindia vocha shilingi 10,000 kwenye mtandao wowote ambao unakuwa unautumia wewe. Challenge yetu ya this episode ni hii hapa. Tidididididing. This is the photo of the day ambayo so far natamani wewe uiangalie kwa umakini sana, alafu utumie akili yako yote uniambie huyu msanii ni nani. But sitakuacha hivi hivi, nitakupa a little bit of hints. Kwanza ni mwanamuziki, pia ni mwigizaji, lakini pia sasa hivi ni mtangazaji. Okay? Kingine pia ni mtu ambaye anapenda sana TikTok. Na cha tatu, aliwahi kukiri kupita na bosi wake na mfanyakazi wake. Huyu msanii ni nani? Jaribu kuangalia kwa umakini then comment hapo chini jina la huyu msanii ili uweze kujishindia. Ni rahisi sana. Fuata vigezo hivi na masharti. Cha kwanza, subscribe on our YouTube channel ya PMTV. Kingine pia tufollow sisi hapa on our Instagram page. After that tutumie screenshot ukituonyesha kweli umetufollow, kweli umesubscribe kwenye DM yetu. After that ukicomment kwenye picha ya Instagram hapo chini unaweza kujishindia vocha shilingi 10,000. Then tunakutangaza kwenye the next episode. Changamkia hii fursa kwa sababu vocha 10,000 ni kama bando la wiki hivi. Kwa hiyo tunakuwa tumekupigia bonge moja la support. So angalia hii picha alafu niambie msanii ni nani. Iangalie kwa umakini then let me know. This is the photo of the day challenge ya wiki hii ndo hiyo hapo. Now this was E-Gallery season yetu ya pili, episode yetu ya 10. Mimi naitwa Vanilla Dama. Thank you so much kwa wewe ambao umesubscribe, lakini so far if you haven't, bonyeza kengele hapo chini ili uweze kusubscribe kwa wa kwanza kupata all the updates ambazo tunazo. Tuna entertainment news and of course tuna sports news na pamoja na sports gear na vitu vingi sana. Storyteller, my boy Michael is right over there, and shout out to my director James, my boy Jay, and of course Latik kwenye masuala ya kuproduce. We are signing out in PMTV. Kaa kwa kutulia.